Miaka rudi. Nditi, kwanza kabisa tuzungumzie matokeo ya mchezo huu. Umeyapokea vipi wewe kama nahodha pamoja na wachezaji wenzako wa Mtibwa?
Sisi matokeo haya kwetu sisi sio mazuri sana kwa sababu tuko na race za kutafuta top 4. Sasa hivi nadhani Azam na Kagera wametuacha pointi nyingi. Sisi leo tulikuja kupata pointi 3, lakini tumepata moja, sio haba, ingawa hajafikia malengo yetu.
Unadhani nini kilichokwamisha Yanga leo hii kuweza kupita katika system yenu na kutokuweza kufanikiwa kupata bao hata moja?
Nadhani ujue sisi tuko vizuri sana katika kuanzia midfield mpaka defense kwa sababu tunacheza sana kitimu. Sisi tuna mapungufu madogo kwenye kufunga na hayo kila siku kocha anafanyia kazi.
Naangalia boli hapo.
Hakika kwamba pia kwenye upande wa midfield Yanga nimeona kwamba walikuwa sio bora, nadhani hilo sitoshangaa sana kwa sababu Keva itoka kwenye nafasi ya defend kuja midfield muda mrefu atakuwa yeye mtu wa kutupa, sio wa kuendesha sana. Nadhani hilo limewakosti pia kwenye mchezo wa leo.
Well, lakini Nditi, swali la mwisho ambalo watu wanajiuliza, kwa nini uchuji vile vile upo vile vile katika nafasi yako hii?
Hakika mimi nacheza vile defending midfield inavyohitaji. Watanzania wengi wanacheza midfield defend, lakini wengi hawafuati principles za defending midfield. Mimi nafanya vile ambavyo inahitaji, ndio maana kila siku nakuwa bora kwa sababu nafuata vile ambavyo midfield hold inavyohitajika.
Asante sana na hongereni.
Nashukuru sana.
Nipo pia na Nadir Haroub Canavaro, nahodha wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Nadir, mmepokea vipi matokeo ya mchezo leo?
Kwangu mimi this is football. Kwanza napongeza Mtibwa Sugar, wamecheza vizuri, na pia nawapongeza timu yangu imecheza vizuri, na ukiangalia kwamba tumetengeneza nafasi nyingi pamoja na penalti tumepoteza. Kwangu mimi this is football, ila bado tunaendelea na mapambano, bado ligi ni ngumu, alafu bado kwamba tuna michezo nyumbani na bado tuna nafasi ya kutetea ubingwa, bado hatujakata tamaa.
Okay, na changamoto hizi unaipokea vipi sasa? Nimeongea na mwalimu mapema kuhusu majeruhi, lakini pia kadi zimekuwa zikiwaandama. Changamoto hizo wewe na wachezaji wako mtazikabili vipi ili muweze kumalizia ligi hii mkiwa na kikosi kizima cha ushindi?
Kwangu mimi kusema kweli, Yanga ina kikosi kipana sana, yeyote atakayepata nafasi anacheza. Ina maana kwamba Yanga haimtegemei mtu. Umeona kama leo wamecheza vijana, wamepambana. Kwangu mimi wamecheza vizuri, kwamba tumetafuta nafasi, watu wametafuta goli kuanzia 1 minute mpaka 90 minutes. But for me is football, ila bado tutaendelea na mazoezi, bado kwamba tuna nafasi, na naomba tu washabiki wa Yanga Afrika wasikate tamaa, ligi bado ndefu, mechi sita ni nyingi sana, yoyote anaweza akapoteza na tukaweza tukasonga mbele na tukatetea ubingwa. Kwangu mimi bado chance ipo.
Hongera na pole sana kwa mchezo.
Asante sana.
Well, ni manahodha wa timu zote mbili wakizungumzia.